Tumsifu Yesu Kristo. Tunashukuru Mungu kwa neema ambayo aliachilia kwenye maombi ya usiku. Hawa watu ambao wamejazwa Roho Mtakatifu, yani wamebatizwa kwa Roho Mtakatifu na moto. Lakini kuna watu ambao kwenye kujazwa Roho Mtakatifu kuna karama za kunena kwa lugha. Wengine Roho Mtakatifu alirudisha furaha na kicheko kwenye maisha yao, na karama zingine ambazo utaziona kwenye ndoto huko. Sasa kuna watu ambao walitoka wakiamini kwamba sio kitu sahihi kwao. Na hapa ndipo shetani amekamata akili za watu wengi sana. Usije ukaruhusu dhehebu lako likawa kizuizi cha kumjua Mungu, kwa sababu siku ya mwisho dhehebu halitakuwepo kukutetea, ila Yesu atakuwepo. Unanielewa? Yes. Kuna watu ambao wanafikiri kwanza hata madhehebu yao hayaamini kwenye hicho kitu. Yaani wewe unakuja na mafundisho yako kwa sababu ufahamu umekamatwa. Unasema kwetu sisi hamna kunena kwa lugha. Ukifuatilia humo humo kwenye dhehebu lako, kuna viongozi, kuna mapadri wananena kwa lugha, kuna wachungaji wananena kwa lugha, kuna maaskofu wananena kwa lugha. Alafu wewe unakuja na mafundisho yako ambayo hujui yametoka wapi. Ukisoma Biblia yako kuanzia Matendo ya Mitume 2 anzia 1 na kuendelea, ukaja ukasoma Wakorinto wa kwanza 14:2 na kuendelea, ukaja ukasoma Matendo ya Mitume 1:8, umenielewa eh? Ukaja ukasoma Yoeli 2, ukaja ukasoma Zekaria 12:10, zote zinazungumzia ujazo wa Roho Mtakatifu, kunena, na ambao matokeo yake, moja ya matokeo ni kunena kwa lugha. Na ukitaka kuelewa vizuri ni kwamba Wakorinto wa kwanza 14:2 inazungumza kwa habari ya kwamba unaponena kwa lugha unazungumza na Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo kwa wanadamu haieleweki. Ukisoma Paulo huyo anakuja kuzungumza kwa maana ya lugha za malaika. Ukija ukasoma Wakorinto wa kwanza 12:10 utakutana moja ya karama inatajwa ni kunena kwa lugha. Sasa kuna kunena kwa lugha, kuna kufasiri lugha ambayo ndio inatafsiri kile unachonena kwa lugha, ambayo ni neema watu wanapewa pia ya kuelewa maana ya mtu anachonena kwa lugha. Umenielewa mpaka hapo? Hiyo ni karama. Karama maana yake ni zawadi unayopewa, kama ambavyo mimi kwa mfano na karama ya uponyaji na miujiza, si ndio? Na karama zingine, ndivyo ambavyo unapewa pia karama ya kunena kwa lugha. Tumeelewana? Kwa hiyo ndugu yangu, usije ukakaa chini ukaanza kusema kitu gani hiki, kitu gani hiki. Na kuna wengine mpaka Roho Mtakatifu anashuka unakataa. Ndugu yangu, usije ukafanya dhambi ya kijinga kama hiyo. Yaani Roho Mtakatifu ameshuka juu yako, mdomo umekuwa mzito, unashindwa. Ngoja nikwambie, siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu aliposhuka akaachilia nguvu kwa mitume, watu walianza kusema wamelewa. Watu walisema hawa watu vipi hao? Wamelewa asubuhi, yani maana yake hao wehu. Ndivyo ilivyo always. I'm telling you. Nakumbuka sisi kuna siku tulikuwa tunajazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ameshuka, kulikuwa na wanakwaya nje. Wakaanza kuja wanacheka kwa sababu mwingine anaweza akawa anarukaruka, mwingine anapiga kelele, mwingine ndo ananena kwa lugha, mwingine anacheka tu. You see? Kwa hiyo usije ukaruhusu maarifa yani maagizo ya wanadamu. Yesu alikemea sana maagizo ya wanadamu. Akasema mmeacha mafundisho ya Mungu nanyi mnafuata mafundisho ambayo ni maagizo ya wanadamu. Maana yake ni nini? Kama kipo kwenye Biblia kishikilie. Sasa kuna watu wanapinga Biblia, hawataki kusoma Biblia, wakifundishwa yaliyopo kwenye neno la Mungu na wenyewe wanayakataa. Yaani kama upo hapa na kuombea Mungu akusaidie. Yes. Yaani unajiingiza kwenye matatizo ambayo wala hukupaswa kuingia, mtoto wa Mungu. Hizi dhehebu achana nayo tu. Yaani wewe angalia tu hivyo. Wewe nenda kanisani, abudu, fanya hivi, lakini hakikisha unafuata neno la Mungu. Kwa sababu hakuna dhehebu ambalo halina mapungufu. Na sisi wote pia tuna mapungufu, lakini tunakamilishwa kwa neno. Je, unazingatia kilichopo kwenye neno? Kama mambo tu haya ambayo yako wazi kwenye neno la Mungu yafuate. Vipi kuhusu mambo ambayo ni ya ndani zaidi? Kama Biblia inatambua kunena kwa lugha, wewe kwa nini hautambui? Paulo kuna mahali anasema mimi ninanena kwa lugha kuliko wote. Ananena kwa lugha kuliko wote, maana yake alijua nguvu ya kunena kwa lugha.
Ndio maana alizungumza hivyo. Maana yake alikuwa anajua nguvu. Hayo matendo na miujiza yote uliyokuwa unaona, moja ya kitu kilichochangia ni kunena kwa lugha. Kwa sababu unaponena kwa lugha unajijenga mwenyewe. Niliwaambia unaponena kwa lugha una download, kwa sababu Roho Mtakatifu anaweza akawa ndani yako alafu una nguvu zozote za kiroho. Wachawi wanakutesa, unapitia changamoto. Sasa ili udownload ile nguvu lazima unene kwa lugha, ndio unakuwa unaipakua inakuja kwako kwenye roho yako. Unanielewa mpaka hapo? So Paulo anasema ananena kwa lugha kuliko wote. Ngoja nikwambie, kama dhehebu lako linaamini mafundisho ya mitume, ni kanisa la mitume linaamini kwenye fundisho la mitume, moja ya kitu ambacho lazima liamini ni kunena kwa lugha. Huwezi ukasema unaamini fundisho la mitume au ni kanisa la mitume au namna yote unaamini kile ambacho walifanya mitume, alafu nakataa kile Paulo alifanya. Paulo alinena kwa lugha kuliko wote na yeye ni mtume. Umenielewa mpaka hapo? Na huyu ndio mtume ambaye tunaweza tukasema kibinadamu alifanya kazi zaidi ya kuleta injili. Umenielewa? Kusambaza injili kwa mataifa. Kina Petro walikuwa mara nyingi wamekaa Yerusalemu kwa sababu walikuwa ni watu wazito kidogo, wamekaa Yerusalemu. Alikuwa ndio anazunguka muda mwingine, lakini sio sana kama nani? Kama Paulo. Lakini tunaona hao wote walinena kwa lugha, wote, Biblia inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Maana yake Paulo alinena kwa lugha, Petro alinena kwa lugha, Mathayo, Tomaso, wote walinena kwa lugha. Nakwambia kama wasingeshukiwa na Roho Mtakatifu na wakanena kwa lugha, hey, wasingekuwa na huo ujasiri. I'm telling you, ukiwa hujajazwa Roho Mtakatifu unakuwa muoga muoga. Kuna hofu. Unaweza ukawa unaogopa hata kutoka nje kwa sababu ni giza. Na kuna muda hata ukiachwa peke yako chumbani unaogopa. Hiyo ni alama ya kwamba hujajazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hajajaa ndani yako. Ndio umempokea lakini hajajaa. Umenielewa? Yes. Huwezi ukahubiri injili kama hii kama kwanza utakuwa unataka kuongea watu wafurahie. Why? Hujajazwa Roho Mtakatifu. Kuna kaujasiri kanakuja. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 4 utaona kanisa la kwanza likaomba ujasiri. Alafu walipoomba tu Roho Mtakatifu alishuka. Maana yake hakuna ujasiri nje ya Roho Mtakatifu. Unataka kuwa mjasiri, uanze kuhubiri kwa watu. Kuna mtu unatamani uwaambie watu washuhudie kuhusu Yesu, lakini kuna uoga unakuja. Unakuja kwa sababu hujajazwa Roho Mtakatifu. Kina Petro walikuwa wamejifungia ndani wote. Umenielewa? Wote walikuwa 120. Ila siku ambayo Roho Mtakatifu alishuka juu yao, wakajazwa nguvu. Siku hiyo hiyo walianza kuhubiri. Siku hiyo hiyo walianza kuhubiri bila uoga wowote. Hawakuogopa au maaskari walikuwa wanatafuta kuwaua. Kumbuka kipindi hicho wanafunzi wote wa Yesu walimkimbia Yesu wote. Na wakati nasoma nikagundua kuna jamaa mmoja alibaki, alikuwa amevaa nguo ya kitani safi. Na yeye wakataka kumbeba, akawaachia nguo zote akatoka uchi. Unajua nilikuwa nasoma maandiko afu hiyo sehemu nilikuwa sijui nairuka vipi. Umenielewa watoto wa Mungu? Maana yake jamaa walikuwa wanakamata kila mtu aliyepo, na mitume hawakukamatwa, hakuna ambaye alikamatwa kwa sababu wote walikimbia. Walimwacha Yesu. Why? Hawakuwa wamejazwa Roho Mtakatifu. Umenielewa? Kumbuka hao walikuwa wamebatizwa, sio kwamba walikuwa hawajabatizwa, walibatizwa. Walikuwa wamebatizwa. Yesu hawezi akabatizwa afu alionao asiamini kwenye kubatizwa. No, wote walibatizwa. Kwa sababu kuna mahali tunaona mitume wanaanza kubatiza watu. Sasa unabatiza mtu wewe hujabatizwa. Walikuwa wamebatizwa lakini kwa nini bado walikuwa waoga? Ubatizo wa maji. Why? Kwa sababu lazima baada ya ubatizo wa maji lazima ubatizwe kwa Roho Mtakatifu. Kupitia wewe mwenyewe unaweza kukaa chumbani kumwambia Roho Mtakatifu naomba ushuke. Kuna mtu anasema ubatizo mmoja. Ndio, ubatizo ni mmoja. Huo sio wa pili wala nini. Ni ubatizo mmoja ule ule. Umenielewa mpaka hapo? Kwani walio ngoja nikwambie, kusoma maandiko yako vizuri. Kuna mahali Paulo alipokuwa anatembea alikutana na watu ambao walikuwa wamebatizwa kwa ubatizo wa Yohane. Ubatizo wa Yohane kidogo una utofauti. Huu ulikuwa kwa ajili ya toba tu. Kuna tofauti ya ubatizo wa Yohana na ubatizo wa maji. Umeelewa? Yes. Ule ubatizo wa Yohana ulikuwa kwa ajili ya toba tu. Yaani kusamehewa dhambi peke yake. Ubatizo wa maji, maji ni alama ya utakaso. Ndio.
Maana yake ubatizo wa maji unakuwa tofauti. Unapobatizwa huu ubatizo wa maji pia unaokoka, unampokea nani? Yesu. Marko 16:16. Sawa eh? Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. So lazima ujue hawa wanafunzi ambao Paulo alikutana nao walisema nini? Tumebatizwa kwa ubatizo wa nini? Wa Yohana. Wakauliza kuhusu Roho Mtakatifu, wakasema hatujawahi kumsikia, ndo tunasikia leo. Maandiko yanasema Paulo akawekea mikono nao Roho wa Mungu akaja juu yao. Unapinga andiko my friend, kuna shida mahali. Maana yake hii inaonyesha nini? Kuna umuhimu wa kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Umenielewa? Na hii ni kupitia maombi, uhitaji maji. Si umebatizwa kwa maji? Yes, lazima ubatizo unaofuata wa Roho Mtakatifu. Ndio maana tuna watu kwenye kanisa wanaenda kwa waganga. Na I'm telling you, ukishabatizwa na Roho Mtakatifu akashuka ndani yako, ukaanza kukaa kwenye mafundisho, huwezi ukaendelea kuishi kwenye yale maisha ya mwanzoni. Kuna hasira inakuja tu ya kuchukia dhambi. So wewe ambaye unakataa kujazwa Roho Mtakatifu, unakataa ubatizo wa Roho Mtakatifu, unachofanya unamkataa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Unakataa karama za Roho Mtakatifu. Na niliwahi kuambia hivi, kanisa lolote ambalo karama, kwa sababu karama za Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kanisa. Kanisa lolote ambalo halina karama za Roho Mtakatifu ni kanisa ambalo ni dhaifu. Siwezi nikawapa siri zingine nyingi, lakini nataka niwaambie kuna kanisa moja lilikuwa watu walikuja wachawi wakazungushia hilizi. Umenielewa? Waliokuja kuona ni watu ambao walikuwa na karama. Huwezi ukaona chochote rohoni my friend kama hujamkubali Roho Mtakatifu, kama hujajazwa Roho Mtakatifu. Alafu kuna watu hawaelewi kujazwa Roho Mtakatifu. Unaweza ukajazwa na Roho Mtakatifu kupitia mafundisho, hasa unapokutana na mtumishi wa Mungu ambaye kapewa hicho kipawa. Yes. Kuna watu ukiwasikiliza tu Roho Mtakatifu anashuka. Ndio maana kuna wakati tunafundisha mapepo yanakimbia. Hiyo ni neema Mungu anaachilia. Si nimesikia ushuhuda mama jana wakati wa maombi. Anazungumza kwa habari mtoto alipokuwa anasikiliza yale mafundisho, kaweka pale kwenye redio, ghafla yule mtoto yakalipuka yakakimbia. Kumbe alisikia sauti inamwambia kimbia. Unaona maroho ya giza. So kuna wakati utajazwa, unavyosikiliza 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 lile neno linavyojaa ndani yako, moja kwa moja Roho Mtakatifu anaanza kujaa ndani yako, kujaa ndani yako, kujaa ndani yako. Hapo ndo unashangaa mtu kaanza kuichukia dhambi. Huwezi ukaichukia kama hujajazwa, sahau. Ukishaona umeanza kuchukia dhambi kabisa totally, hauichukii dhambi kwa sababu umeachwa, eti umechukia wanaume. Hilo ni tatizo. Hicho ni kinyongo na uchungu. Sio mimi sasa hivi wanaume hapana kabisa. Wanaume ndio umechukia uzinzi, lakini wala yani wewe hujatumia njia sahihi. Ni kwa sababu na uchungu wako ndio maana umechukia wanaume. Wewe ni sio kwamba umechukia dhambi, umechukia wanaume. Sema amina. So msije mkafika sehemu mkaanza kuzuiliwa. Yaani ngoja nikwambie hivi, neno la Mungu liwe kweli na amina kwako. Usije ukaruhusu mtu kukufundisha kitu nje ya neno la Mungu. Muulize ametoa wapi, atakwambia wapi. Kwa sababu kama ni Roho Mtakatifu hawezi kupinga neno la Mungu. Kwa hiyo kafundishwa na nani sasa? Mizimu au nini? Lazima tuheshimu neno la Mungu na tuliishi neno la Mungu. Usiruhusu mtu akakutoa kwenye mstari kwa mafundisho yake binafsi. Sema haleluya kama unanielewa. Yes. Mimi naombea kila mmoja awe mtii kwenye neno. Tutaona maisha yetu yanabadilika sana. Yes. Tutafunguliwa kwenye vifungo ambavyo hatujawahi hata kuwaza kama tunavyo sometimes. Unaanza tu kuona maisha yanakuwa mepesi. Unaanza kujiuliza mbona kuna wepesi? Mfano hapa naongea, wewe unanisikiliza muda huu. Kuna mtu anasumbuliwa na tumbo. You see, tumbo la chini linauma huku chini. Na ninavyoongea sasa hivi unalisikia. Hii ni karama ya Roho Mtakatifu inaitwa neno la maarifa. Umenielewa? Inaitwa neno la nini? La maarifa. Ni moja ya karama za ufunuo. Maana yake kama nisingekuwa na nimejazwa Roho Mtakatifu, hiyo karama nisingekuwa nayo. Na bila hiyo karama nisingeona hiyo shida ambayo unayo sasa hivi kwenye tumbo. Haya, weka mkono kwenye tumbo. Karabashanta. Thank you Holy Spirit. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa rehema, asante kwa ajili ya mama huyu.
Karigo Mosila Vargaske Liga Mahanda Riga Shante Libekoria. Ninaomba rehema kwa ajili ya mwanao. Ninaamuru sasa maumivu hayo kwenye tumbo yaondoke. Nguvu yoyote iliyofungamanishwa na hayo maumivu, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Shika popote ambapo unahisi kuna maumivu, popote. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Roho Mtakatifu, asante. Asante kwa ufunuo, asante kwa karama. Thank you Holy Spirit. Fire in the name of Jesus. Ondoka kwenye tumbo. Fire, ondoka kwenye tumbo, maumivu, roho yoyote ninakuamuru ondoka. Toka kwa upanga wa Roho Mtakatifu. I command it by fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Toka kwa jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Karabashandalabakuria. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Karigo moshendi verigoske peligo pargande. Hu. Jesus name. Jesus name. Thank you Lord. Thank you Lord. Kila mahali ambapo mtu huyu ana maumivu, ninaamuru hayo maumivu yaondoke kuanzia sasa. Sekunde hii. Toka kwa jina la Yesu. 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 Jesus name. Jesus name. Fire in the name of Jesus. Kalaba kombe libo ragoske liga balagade beliko bosia tadeli. Parigo shanteli bergoske liba gargasco peliga mahando. Rakatosa kapargoske ligo pergande beske pelida. Pariga bahanto riba sika pa. Fire in the name of Jesus. Kuanzia utosi hadi unyayo. Kwenye ufahamu na mwaga moto na damu ya Yesu Kristo. We dada, shika kichwa chako. Wewe unasikia maumivu kwenye kichwa. Kuna mtu anasikia hofu. Weka mkono kwenye kifua. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Kwenye kichwa na kata hizo kamba. Achia ufahamu. Maumivu ya kichwa yaondoke kuanzia leo. Uzito kwenye kichwa, hayo mawe mlioweka kwenye kichwa. Fire in the name of Jesus. Nayaondoa. Fire, come out in the name of Jesus. Fire. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Amen. Amen. Baba, asante kwa uponyaji huu. Thank you Lord for revelation. I glorify you Lord. Tunajifunika na wafunika na damu yako watoto wako hawa. Moto wa Roho Mtakatifu ukawe kama milima inavyozunguka Yerusalemu. Zekaria 2:5 katika jina la Yesu. Silaha ya adui isipate nafasi. Nakemea roho za visasi juu ya familia zote. Familia karagodobosakataragashakateli bergaske pelida antole bekorga beske pelida bahanto. Baba, ninaomba fahamu hii kakae kwenye fahamu za watu wakaamini katika kweli hii, katika jina la Yesu, amen.